Sasa wakati natoka Dar es Salaam asubuhi, nilimwambia Mheshimiwa Rais juu ya ratiba yangu na ujio wangu mpaka hapa. Mheshimiwa Rais akaniambia utakapofika Kongwa unifikishie salamu zangu nyingi za upendo kwa watu wa Kongwa, waambie niko nao asubuhi, mchana, jioni, Jumatatu, Jumanne, Jumapili, Januari hadi Disemba. Mheshimiwa Rais anawapenda sana watu wa Kongwa na anatambua kwamba ngome kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na Kongwa. Hongereni sana sana sana. Jamani, mkiona mahali watu wanapendana, watu wanashikamana, watu binafsi wanaamua kutoa fedha yao ama kutafuta fedha kwa ajili ya kuwaletea maendeleo mahali fulani, ujue hivyo vitu havitokei kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wako viongozi wanaowakusanya watu kwa pamoja. Mmebaki kuwa imara na wamoja kwa serikali yetu, kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwapa kura nyingi na kuhakikisha miradi ya maendeleo inatokea hapa. Ninachotaka kuhakikishieni, Mheshimiwa Rais ataendelea kuwaunga mkono, ataendelea kumuunga mkono mbunge wenu ambaye yeye mwenyewe amesema hapa mambo yalivyokuwa kabla na sasa mnaona tofauti. Na mimi nataka niwahakikishieni kwenye sekta ya umeme tutafanya kila tunaloweza tulete umeme kila mahali. Sasa kuna moja mmelieleza hapa na wamelieleza wale wananchi wawili walioitwa na mbunge. Wamesema changamoto tulionayo ni umeme kufika kwenye maeneo ya watu, na hili amelisherehesha vizuri Mheshimiwa mbunge. Watu wa hapa Mtanana, ngoja niwaambie, maendeleo mahali kokote mnapoyaona ni kama mtoto anavyozaliwa, hatua kwa hatua. Sasa leo tumefikisha kwenye vijiji. Nchi hii tuna vitongoji 64,000. Tumeshaunganisha vitongoji 20,000, bado vitongoji karibu 30,000. Hii vitongoji 36,000 ndio tumeanza navyo.